Ama kazi haya ya wanawake haya eti na mimi nakuja kufanya makazi kama haya, nimeacha mavitu yangu huko kwangu kabisa, eti nakuja kuosha mavyombo. Hivi ndio hapa sasa Mwamvita ananikuta mimi ninaosha mavyombo haya, mke wane yule. Nikuta naosha mavyombo, si aibu hii? Mke wane Mwamvita agena aleta paketi. Anaosha na nini? Mimi ndo nakuja naanza eti kuosheshwa mavyombo hapa.
Maguzo, unajua nasikia kelele muda mrefu. Kwani unaongea na nani?
Mimi hapa nimeongea, wewe umenisikia naongea mimi?
Kwa hiyo humu jikoni upo na nani zaidi yako peke yako?
Ana mimi nakwambia sasa ukweli. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Unajua haya makazi, unaona haya makazi na tuletea habari za mahukumu. Kwanza nikwambia hapa mimi nilikuwa naongea na masamva ya kwetu. Ndio nilikuwa nazungumza nao haya masamva. Hatari hiyo nakwambia.
Masafa ndio nini?
Masamva si mamizimu. Mamizimu ya kwetu nakwambia hapa ndio unapiga nao hata tano tu kiki. Nakwambia mimi si ndio nakwambia hapa tunazungumza nao haya masamva.
Kwa hiyo unataka kuniambia huku kwetu kuna mizimu yenu?
Sasa kama niko hapa unafikiri masamva yangu yanakuwa wapi? Masamva na yenyewe ananifuata vile vile. Sasa ngoja tuachane na hayo. Unajua ngoja nikwambie. Unaona ile kazi ile mimi ninalofanya. Ile kazi ndo inanifanya mimi naongea. Mimi sio mimi mwanaume ujue, alafu mimi kana piga makazi haya kuoshaosha mavyombo haya. Sio ile kazi langu hii, ujue unatakiwa ufanye kama wewe hivyo au ile Mwamvita huko.
Maguzo. Hapa hupaswi kulalamika, hiyo ni ajira yako. Hata kama ni kazi za kike lakini ni ajira yako. Kwani wewe Maguzo hupendi kuosha vyombo?
Sasa wewe ulishaona wapi wanaume wanaosha mavyombo? Kwanza nikuulize wewe.
Hivi. Maguzo una mke kweli wewe? Maguzo.
Ankewana leo Mwamvita. Nakwambia kwanza kamke kangu hapo nakwambia ukikaona hivi kadogo dogo huo mwanangu nakaonea huko alafu ni kazuri hatari. Wewe nakwambia kamke kangu hapo. Ah, hatari nakwambia kwanza nikikaleta huko ndani. Utaamini unaona hilo le kirisi hilo le shemeji lako lile. Kwambia lile Chris naweza likachukua kamke kangu. Kwanza nikakali hatari, yani ni kisu cha kwenda nakwambia katoto haka hapa.
Wewe. Mimi sipo kwenye hizo kesi, ngoja dada akusikie.
Dada yako ndo nini bana na wewe dada yako na wewe sasa ushaanza. Unaona sasa mimi nishaumia na kuumia huku na wewe. Tunataka tu wane tu hapa nani na jiko lenyewe limeniumiza sijui ya jiko wanaita masinki sijui. Mambo ya kizungu haya nao.
Lo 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 lo. Dunia dunia da dunia. Kijana, we kidume. Kwa hiyo mimi yani napayuka kabisa na kuita we kidume, we kidume. Alafu wala unisikilize. Ah, ushapona eh? Aya. Unaelekea wapi?
Naenda dukani tu hapo.
Aha. Sasa kama wewe unaenda dukani, fanya kitu kimoja. Ukienda dukani ukirudi uniletee kijizawadi.
Mama Pilika. Zawadi kutoka kwangu.
Zawadi. Utakapofika pale dukani unachokiangalia, unakiona, unaona hichi kitamfaa Mama Pilika.
Sasa mimi nitajua wewe unatapenda nini, unataka nini. Nikikuletea kiberiti.
Tafadhali usinitibue. Usiniuzi kabisa. Yaani wewe mimi uniletee zawadi ya kibiriti. Umeambiwa nataka nikoke moto hapa? Usitafute swala zima la kukutwanga saizi. Jini wangu wa ngumi ameondoka kabisa, hayuko maeneo haya. Sijui umenielewa wewe kijana?
Sasa mwanangu umezingua kinyama, sijamai ndo nini? Wewe ungenichana tu babu. Kama bi mkubwa wako yuko hapa humu mimi nisingekuja. Umenilazimisha hospitali, umening'ang'aniza kunileta nyumbani kwako. Kumbe mkuja kunicholesha sasa manake nini? Sasa mimi ubi mkubwa wako hata sijamzoea mwanangu. Yeye ananichukuliaje? Mimi najuaje sasa? Bi mkubwa wako mwenyewe ana macho fulani hivi. Akiniangalia hata simuelewi, afu anaonekana mkaksi kweli kweli yani. Mimi nitawezana naye kweli ndani, tunaishije sasa ndani? Kama vipi, ngoja niingie zangu nikachele tena, au sio? Usio huko kuna bimdashi. Wewe pige pige story kidogo na bimkubwa hapo bimaza. Hamna noma. Sawa mwanangu, fresh.
Sasa unashangaa nini? Ndio unayotaka wewe?
Leo unamleta mtu hata haeleweki, anaongea Viswahili vya kiuni, ibaki na bimdache, si bimdache ndio vitu gani? Wewe si ndio unataka? Ipo siku sasa ataanza kuniambia bimdache ifanya hii, ha, he, hii. Hivyo ndio kinachofuata. Hivi kwa nini unaenda kuokota watu hata hujui wanatokea wapi, mazingira yao huyafahamu, unabeba beba tu unamleta humu ndani. Wewe unakuja kupata matatizo wewe mtoto wewe, utaleta shida humu ndani. Hebu ngoja tuyaache wewe. Haya, nenda kachukua mzigo ule kama nilivyokuagiza. Akaheshimu hata nyumba za watu.
Sasa sikia. Kwa kuwa unataka mimi ndo nitamke zawadi gani ulete, fanya kitu kimoja. Niletee kisoda chochote cha baridi. Nataka kinipoze roho yangu Mama Pilika.
Hilo tu.
Cha baridi. Nataka kupoza koo langu.
Limeisha.
Basi sawa. Cha baridi abati. Kidume. Jamani, yani kama vile nashangaa hivi huyu mtoto Kibi huyu leo kila kitu anakubali, alafu ananiigiza kabisa chabarida chabarida. Watoto kama hawa jeuri jeuri, dawa yao moja tu, unamtia anakaa sawa na anakuheshimu.
We Maguzo. Kitu na box. Kitu safi kabisa. Kitu kizuri. Leo umepika yale mapishi ndio nataka mimi. Ugali uko first class. Wenyewe. Kija kwenye ile dagaa munyu. Kija hii mboga salad. Ah, wenge leo ulituliza jikoni.
Unajua hata kipindi kile Mama Pilika yeye yupo, mimi nilikuwa natwanga hivyo vitu na kuambia Mama Pilika mwenyewe alikuwa haoni ndani. Ndio maana yani sometimes tu chakula kinaletwa hapo. Eti unaanza kumsifia Mama Pilika. Sasa unamsifia Mama Pilika wakati mimi ndo nimeweka hapo ni shakoli hilo na nimelipika mimi.
Hizi njia zote umezipata kupitia kwa Mama Pilika.
Mimi nakwambia hapo nikikuwekea vikaranga eh. Ah wewe.
Wewe usijimwamba fire hapa bure. Hii njia zote kakupa Mama Pilika. Mama Pilika ndio kakupa hizi njia zote. Unajisifu tu.
Alafu kwanza mnapomkosheaga huyo huyo mnani Mama Pilika huyo. Nakwambia sana kuna limboga limoja hilo nitakupigia linaitwa lenchubu hilo. Wewe nchubu unaijua wewe. Hilo limboga nakwambia wewe kila utakuwa utoki hapo kila siku unakuwa unataka ule hilo lenchubu.
Nakwambia vipi? Wewe ongea unavyoongea. Lakini hii formula yote hii umepita kwa Mama Pilika. Lakini ukweli nitakwambia ukweli, Mama Pilika ndio kila kitu anachokufundisha. Mbona mwanzo ulikuwa unapika mitipu ya?
Wewe mbona mimi nimekuja hapa napika ugali nzuri kabisa na sorry ugali tu tayari mawali yale. Mawali nao mimi mwenyewe napika vizuri tu.
Mimi hapa ninakula chakula cha mwanangu. Nguvu za mwanangu. Kwa hiyo wewe utafanya unachokitaka kwa ajili ya mwanangu. Wewe si sungura wa mwanangu.
Sasa maneno yote hayo ya kejeli yanatoka wapi sasa?
Kwa mwanangu.
Twende. Leo umezidi kuingilia ugomvi sio wako. Twende.
Utavuka.
Utakuja katika zetu wewe.
Roman,
Niambie Tony, vipi?
mwanangu, mimi hali yangu ya afya sielewi kabisa.
Vipi tena?
Bana, mafua analetea homa.
Braza, mafua. Gusa gusa vipusha mjiki weke sawa, mafua utayasikilizia kwenye bomba. Sasa wewe hadi mafua yanakusumbua ndugu yangu.
Ndio hivyo mzee wangu, ila hali yangu ikaa fresh. Itabidi nianze tizi mzee wangu.
Sasa Roman,
Nadhani unaona tumeama ule upande tumekuwa. Sasa tuko upande mwingine.
Hey, kwanza nataka niongelee hilo swala. Unaona mwanangu palivyo unyama, wametulia.
Yeah.
Sio poa, sio poa.
Sasa nachokimaanisha ni kwamba kuna vitu nimeviongeza. Na unaviona. Na kuna vitu ambavyo vimepungua ni vile vilivyoiba, sijui kaenda mambo yako kubeti, sijui kufanya nini huko, unajua mwenyewe. Nakwambia ukweli, wewe si ndugu yangu.
Braza, kama umenichoka sema tu. Haya masuala ya kunisimanga kwamba sijui nimeiba. Kuna kitu gani cha kuiba hapa bwana?
Sio nakusimanga, nakwambia ukweli, mimi natumia pesa.
Sikiliza bwana.
Najimeki, najinyima vitu vingi mpaka unaona vitu vinasimama vizuri, tunafurahia unyama, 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 unyama.
Sikiliza bwana. Mimi ushankata simu mwenyewe najitafuta, unadhani nafikiri nafurahia mimi kukaa hapa.
Na kusema kwa sababu naumia. This time siwezi kuvumilia tena.
Bana bana, imetosha bwana.
Bora ndugu ufe.
Mapika huyo. Mapika. Mapika. Vipi mwanangu?
Vipisi vya sigara.
Kama unanitolea mijicho tu yani Tanzania ni nani yani ile juice limepandwa na mlango. Unakuwa kama umelaaniwa bana.
Yaani sio mimi nimelaaniwa. Maana toka Yesu aliposema anarudi mpaka leo hajarudi. Huoni kama hiyo ni laana kubwa?
Alafu unajua ngoja nikwambie ni wewe tu yani wewe ndio unajua kama eti ni Yesu hajarudi. Yesu limerudi ila wewe ndio kidogo tu umeshajisahau nakwambia huko uliko utoke. Mimi sinakwambia kwa sababu wewe una maono tu hapo. Lakini mimi ndo nakwambia tayari amesharudi wewe Yesu nakwambia. Wewe ndo hujui. Ina maana unataka uniambie sasa hivi ndo utakuwa unanifanyia hivyo kila siku. Hivyo wewe mbona siku hizi una ushirikiano kabisa na mimi? Yaani kila siku unakaa unanipita tu hivi.
Mimi siwezi kuwa na ushirikiano na mtu mnafiki. Yaani siwezi kuwa na ushirikiano na mtu mnafiki. Mimi ndo Mama Pilika.
Sasa leo unafiki wangu mimi hapo liko wapi hapo?
Siwezi. I say, unataka mimi nikwambie unafiki wako? Unataka mimi nikujulishe unafiki wako? Aliyakuwa unaujua. Yaani wewe wakumwambia yule babalizi mambo yao.
Yaani unaniambia kwa sababu haka ka unafiki kwa alafu hili mzee toka limekuja unajua mimi sina hao.
Hapana Maguso, hapana. Huyu mzee sio mnafiki. Kwa taarifa yako sasa nataka kukwambia. Mimi ndo Mama Pilika. Naitwa Mama Sababu. Kwa hiyo wewe umeitafuta sababu kwangu.
Sasa ilikuwa inakuhusu nini?
Hayakuhusu.
Mimi inanihusu sababu je ni jeshi la humu ndani. Sasa wewe uweze ukaliwekea mada hapo mpaka limelala kama hivyo. Wewe ulikuwa unaona ni raha kali sasa na wewe. Basi sawa, wewe nikazie tu hivyo hivyo na mimi nakukazia vile vile. Nipishe huko kwanza. Nipishe huko ataliangusha kule kule.
Kevin, hebu nenda huko.
Niende huko wapi?
Nikupisha kitu gani mimi? Nikupisha kitu gani? Mnafiki mkubwa wewe.
Nini maana na wewe? Sikia yako kwanza, ngoja nikwambie. Wewe mimi nakwambia wewe unajistukia tu. Ushaniambia maana. Mimi nakwambiaje? Mimi yule lile lisemi sijaliambia chochote. Na wala sijaongea naye chochote, ndo nakwambia yaani kuchana ukweli sasa.
Ni dharau ukaniona si wa maana kwa uwezo wako, ukasahau wazuri wako wengi sana wa zaidi yako.
Shoga yangu, naona mambo bulbul.
Kama sio bulbul mambo atakuwa rere rere.
Maana sio kwa kijisongi hicho. Naona mambo yametiki eh?
Vanessa iko ndani kajaa, kama sio kujaa kavimba uko ndani.
Kulikoni tena?
Karudishwa shule mtoto.
Maskini shoga yangu, maana kila siku na majanga mapya. Maana nikajua tena wanavyoimba hapo tena matatizo yote yashaisha, kumbe ndio kwanza anaongezeka.
Sina hapa nilipokaa wala kwenye mtandao.
Ukiniona na pesa mimi nimeiba. Kama nilesachiwa kwa Kariakoo.
Sasa na yeye babake anasemaje?
Anasemaje kwenye simu kapija au nimekuambia kanitumia message? Sijui aliko mimi. Hivi ninavyoimba usione kama nina furaha au kuna kitu kimetiki. Kama simu iliyojaa na iformat na delete vitu ili mradi ni refresh kichwa changu. Nisije nikawa chizi.
Ukuta mumeo huko amemkuta matatizo, wewe umekaa tu hapo unaona ndio kawaida yake ya ulevi. Kumbe kashachinwa ngozi huko, kashatupwa mtaroni, kashajifia zake. Wewe umekaa baridi.
Kwa hiyo
Kamtafute mmeo au uende vituo vya polisi, maana siku hizi matukio ni mengi.
mie mwenyewe polisi toka nimeanza kumtafuta nimempata au kwa sababu sivai magwanda?
Mama kwa na mawazo.
Hivi Eric wewe. Haya, endelea kunichokoza.
Nimependa your dress ulivyovaa, mavazi yako, hizo bling bling. Yaani ukiangalia kuanzia kwenye lipstick yako mpaka kwenye nguo yako, yaani zote zinafanana. Hiyo rangi ya purple asema imetisha sana yani. You look so
Wewe mtoto. Yaani umeona una la kuzungumza sasa nimchokoze mama. Ndio kwatu.
Oh, Eric. Oh, michongo gani hiyo babu tunaleteana sasa, michongo gani tunafanyia? Naomba mikeka yangu babu.
Keka upi tena?
Ah, usijifanye hujui mzee. Nimeweka ndani mikeka yangu hii mitatu jana nimebetu najua. Mpaka dakika hii hapa inasikiliza simu hii moja tu mimi nikachukua hela yangu. Sasa mambo gani tunaleteana hiyo? Unajua sipendi masiala hivyo. Nipe mikeka yangu bwana.
Zuu. Hebu ingia ndani kaangalia vizuri mkeka wako.
Mimi kipofu babu. Nimetafuta ndani kote kwa hamna sehemu yoyote mikeka siioni babu.
Kwani mikeka gani mnayotafuta nyinyi jamani? Hii mikeka hii ambayo tunaijua mimi au kama unataka mkeka hata chumbani kwangu kule upo chukua.
Mkeka ni kama risiti fulani hivi inayopewa baada ya huduma fulani. Yaani ipo kama kwenye mfumo wa makaratasi. Sasa nashangaa nasema mkeka wake hauonekani.
Basi mimi niliingia chumbani kwake, nilifanya usafi. Nikakuta makaratasi nikaenda kuyatupa kule kwenye dustbin. Labda ndo hayo.
Mkubwa unazingua ujue. Sasa unatupaje hela hizo? Eh? Hizo ni hela babu, sio makaratasi hayo. Maisha gani tunaleteana hayo jamani, pigo gani hizo tunaleteana?
Mimi nilichochukua makaratasi, nimeenda kuyatupa na kule kwenye karatasi sijaona hata 100. Sikuchukua hela mimi mamangu. Mimi nimechukua makaratasi nimeenda kutupa kule kwenye dustbin. Sio pesa.
Zile ni hela. Eh. Bado timu moja tu mimi nasikilizia muda fulani niende nikachukue hela yangu. Sasa mambo gani? Oya. Kana bima zako mpange babu. Hiyo mchongo sio. Humu ndani kwa ni sawa lakini sio tunasachiana mpaka ndani maana yake nini chumbani? Eh, michongo gani tunaleteana, unaingiaje chumbani kwangu mimi nakulala bila taarifa yangu? Sema fresh, nyumba si ya kwenu, hamna noma. Fanyeni nyinyi mnaotaka fresh.
Huyu mwanamke ipo siku mimi atakuja kunitia makofi. Umeona alivyonikazia macho? Eh? Sasa nisikilize. Nenda kaelewane na wewe mwenzio, nenda kaelewane naye kabisa, mimi sitaki vurugu. Nenda kamtulize. Angalieni vizuri huko kwenye dustbin kama mzoa taka hajabeba takataka mtazikuta. Mimi sitaki ongea naye vizuri bwana, mimi sitaki vurugu. Sipendi. Wewe leo upo, kesho kama tungekuwa mimi na yeye peke yetu, singenipa hata makofi mimi. Wewe unafikiri huyo mimi naweza nikamgusa? Ah, angalieni mambo yenu vizuri, lakini vizuri bwana. Mimi mambo ya kuvurugana vurugana kwanza mimi naona kama mnanichanganya, ngoja niende zangu huko.